Yes, hatimaye tena tukiwa safi, tukiwa poa zaidi, tuko na picha moja bomba zaidi hii hapa, ndio kitengo pale online, au sio? Kwa 0686414059 ndio kumetisha kizazi zaidi. Je, wasa pale tufanye biashara. Hii hapa inakwenda kwa jina Jackpot. Unaweza ukasema ni mchezo wa bahati nasibu, au sio? Lakini katika episodi ya kwanza tu mwongozo nishakupa hapo nyuma kidogo, lakini naomba nigusie tena ili kuweza kuweka sawa zaidi. Wasema pamoja na kwamba kulikuwepo na ufalme, kuna watu ambao walikuwa wanahitaji kupindua ufalme, lakini pia kuna watu walikuwa wamezaliwa kwa ajili ya kuweza kulinda ufalme, lakini pia kuna watu ambao walizaliwa kwa ajili ya kuweza kuongoza ufalme. Lakini sasa katika episodi ya kwanza tu jaramba linakwenda kwa jina Jackpot. Wanasema mwamba ambaye alikuta amecheza kamari mbaya ikufanya apoteze nafasi ya kusalia na mke wake. Hii hapa inatokea kitengo pale, lakini pia ni bonge moja la picha. Tuko na wakali wataalamu wa zamani kibabe zaidi. Huyu mndani tuko na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Injima. Huyu mwamba tuko naye katika Jumo. Huyu hapa mwanaume wa kazi, wamwita game mule ndani. Yapo zungumzia zile picha kali, lazima mzungumzie huyu mtaalamu. Kuna picha ya pori inayomkosa huyu mtaalamu afu ikawa kali. Ni katika episodi ya kwanza tu tuwapata kidokezo kidogo tu. Kuna dogo ambaye anasema ya kwamba yeye yuko tayari kwa ajili ya kuwalinda watu. Lakini sasa kuna mwamba ambaye anadai ya kwamba yeye yuko kwa ajili ya kuoverslow ufalme na kuweza kuteki control, akidai kwamba mfalme ambaye yupo kwa sasa hawezi akawa na nguvu ya kuliongoza taifa, na hiyo inatokana tu kupuuzia yale ambayo watu wanahitaji, yeye anaenda nayo tofauti. Aisa mzee mwambia kitu kimoja tu, na imani kijana wangu umekuwa sana na unahitaji kunichallenge mimi. Ondoa sawa basi, jaribu vile ambavyo unaweza. Unaambia mabodyguard wazishikilia peru hizo wakiwa wanahitaji kuliwasha jambo. Hai sasa ilikuwa ni ngumu kwa wakati huo, kwa sababu pia bwana mdogo alikuwa na bodyguard ambaye anapiga panga, unaambia Johnson nzima. Ilikuwa ni kizaazaa zaidi. Sasa kwa nini watu hawa wanapambana sana? Na kwa nini bwana mdogo anaita jina la Injinjwai? Anasema mtu huyu ana historia chafu sana na lengo la kuhitaji kupindua ufalme. Na bwana mdogo ndo mtu pekee ambaye ana ndoto ya kuja kuongoza au kutuliza ufalme. Unao anasema yeye anahitaji kuongoza mji. Ni kizaazaa zaidi. Hako ni kamwongozo tu ka mwanzo, lakini picha kumbuka inatokea kitengo pale. Ni Jackpot katika episodi ya kwanza tu. Tarabintibu, hebu tuendelee kunyosha mbavu kidogo. Yeah. Turudi nyuma kidogo sana. Wasema ni mwaka 1993 ana. Kuna mwanamama mmoja ambaye alikuwa anafanya shughuli ya upishi. Alikuwa ni mtu mwenye maisha ya chini sana. Aisa cha kushangaza, sehemu ambayo alikuwa anapeleka huduma, anakuta mume wake ndo anakula maisha katika ile eneo. Ili mkata sana. Na huyu mzee cha kwanza alijitetea kwamba yeye anafanya kila kitu kwa sababu anaamini amezaliwa katika kwenye bahati ya kamari, yani bahati ya kubahatisha, bahati ya biko. Anasema na anafanya yote haya tu kwa sababu ya kizazi ambacho kinakuja baadaye, yaani mtoto wake asije akapitia maisha magumu zaidi. Ndio maana anafanya kila kitu kuhakikisha anaweka mambo sawa. Hata hivyo, alimpatia mama vipande vya fedha akidai kwamba leo akanunue kuku na akaenjoy nyumbani. Lakini yote yale yakiwa yanaendelea, mtaalamu Injwa alikuwa anamtazama sana mwanamama. Basi baadaye mwanamama alikuwa anarejea nyumbani na kijogoo ambacho alipewa na mzee baba akaandae kama kitoweo. Lakini sasa nyuma ni kama halisi kuna mtu kweli bwana, kuna mtu aliweza kumchukua mwanamama. Lakini pia upande wa pili mwanaume ni kama alisikia zile kelele, lakini sasa alikuwa na uhakika wa juu kile ambacho kinaendelea. Watu hao ambao alikuwa anacheza nao kamari walidai kwamba anahitaji kuwa triki tu, lakini hata hivyo mwanaume aliweza kuharibu mchezo. Sasa ni kizaazaa zaidi. Hii hapa na kwenda kwa jina la Jackpot. Basi baadaye mwanaume alitolewa nje. Lakini sasa baada ya kutoka nje tu akakutana na mwanamama ambaye anamiliki kasino kubwa sana ambayo inaendesha shughuli za uchezaji wa bahati nasibu. Anasema kuwa ni mtu ambaye unanikimbia sana na ni mtu ambaye uko tayari kulipa kile changu, ila mi na ofa moja kubwa sana, nahitaji nikupeleke sehemu, endapo utaweza kushinda tutakuwa tumemalizana kwenye deni. Lakini mtaalamu Njwa alikuwa anaangalia yote haya, hatujui kwa nini anamfuatilia sana mtu huyu. Anasema ni zaidi ya nyangi 20 endapo utajumuika katika huo mchezo. Sasa baba la baba, mzee wa michezo, mzee Man Baek huyo anahitaji kuingia katika ile jumba kwenda kuonesha kwamba yeye ni mtaalamu wa michezo ya bahati nasibu. Basi alifika kwa mbwembwe sana.
Ilikuwa ni sehemu ambayo kikweli kuna kila aina mchezo wa kamari, yani michezo ya kamari, pia michezo ya bahati nasibu ilikuwa inaendelea katika ile hapa eneo. Wao wanaita gambling. Kizungu zaidi, au sio? Let's go my man. Hai sasa binti aliweza kushtuka upande wa pili, sehemu ambayo alikuwa ametekwa. Na cha kushangaza ni kwamba alikutana na meza imejaa diko, chakula cha kitabola hicho, Wanyamwezi hao, meza gunia, mboga 600, alafu ugali katonge tu. Mwanamama alianza kushenyenta kile chakula. Naye mtamu anambia sasa ingekuwaje kama hicho chakula kina sumu, alafu nakula pasipo kujua muktadha. Hayo baadaye mwanaume aliweza kula tu, kuzilisha kwamba hicho chakula kiko sawa zaidi, wala kina matatizo sana. Ila anaambia na kazi muhimu sana nataka nikupatie kesho, uingie katika Royal Paris, yani jumba la kifalme. Alimpatia pia kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini pia amwambia kazi itakuwa ndogo zaidi, ni kazi ambayo itachukua muda, hivyo anamhitaji sana aweze kutengeneza nafasi. Lakini yote haya anasema anaweza akamsaidia kuweza kulipa madeni ya mme wake. Basi mzee alitoka kwenye mchezo akiwa amepigwa pesa zote, yaani hajaambulia kitu chochote. Lakini sasa nyumbani mwanamama alikuwa anatathmini sana juu ya kile kiasi cha fedha alichopata. Aliweza kuhitaji kukihifadhi tu na kufanya hiyo kazi kwa ajili ya kuhakikisha anamsaidia mume wake kulipa madeni. Wanasema alikuwa ni alfajiri moja na mapema zaidi, kama maelezo ambavyo alikuwa anamtaka itakiwa afike katika jumba la kifalme, lakini pia viatu ambavyo vinatumika na Queen aweze kuviwekea vitu fulani hivi ambavyo ni kama jani moja maalum sana. Na Msamu anamwambia kwamba mfalme atakavyopita atakuwa kama hajakuona, lakini kwa mara ya pili tu ataweza kurejea. Kwa hiyo endapo atakuangalia wewe, unatakiwa ujitahidi kutuliza kichwa chako chini mara tatu, kuangalia the king ni nini ambacho anafikiria kwa wakati huo. Lakini pia atapiga stepu tano, yaani atatembea hatua tano za ngazi kufikia kile ambacho amekiweka. Kweli bwana, kadri alivyoambiwa ndivyo inavyotokea. Hakika Enjoy alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa sana. Basi naombea the king alifika katika ile eneo. Alifika na kama maelezo yalivyokuwa anasema atatembea hatua zaidi ya tano, yani ngazi tano kuweza kukifikia kile kitu ambacho kipo pale, lakini pia ataweza kurejea chini. Na huo ndo wakati ambao mwanamama atakiwa atulie sana na achukue uangalifu katika masikio yake kuweza kujua ni nini ambacho kinafuata kwa step ambayo inafuatia. Kwa hiyo mjumbe alitembea zile ngazi tano, lakini pia shuka chini tu na lile jani ambalo mwanamama alikuwa ameliweka pale. Anasema hii ni kama bahati sana, lakini anamwambia atapumua mara tatu, yaani anatakiwa ashushe mapigo yake ya moyo mara tatu, asiongee chochote, lakini baadaye pia aweze kujibu kile ambacho ataulizwa na mtaalamu. Huo ni mpangilio wa maelezo ambao alipewa na mtaalamu Injwa mastermind. Anautaka ufalme, anahitaji kumpindua mwamba, usio anasema, lakini imekuwa ni tabia yangu tu. Mwamba alimuuliza jina lako naitwa nani? Anasema mimi naitwa Boxon. Anasema sasa nini ambacho kimekuleta katika eneo la Queen mapema yote hapa? Lakini yote yale yakiwa yanaendelea sasa, unaambia Queen alikuwa anaingia pale. Lakini pia mzee baba aliweza kumuuliza Queen kwa wakati huu ni nini ambacho kimemleta katika lile eneo, naye pia Queen alikuwa na cha kusema tu, lakini pia Lista ali mwamba anaweza akawa ameelekea kwenye shida nyingine. Huyu Queen anafahamika kwa jina la Jang Okijang, na majina hayo. Basi kile kitendo kiliweza kumchanganya sana mfalme, na kama mtaalamu alivyopiga mahesabu yake yalienda sawia zaidi. Mfalme anamwambia baadaye aliweza kumuita mchoraji aweze kuichora sura ya bibie, akiwa kuna kitu tayari kipo ndani ya ubongo wake, hatujui nini, lakini aweze kutengeneza picha moja nzuri sana. Lakini mnyama alikuwa anatabasamu namna hiyo. Nikizaza zaidi, hiyo hapo ni episode ya kwanza tu. Hebu tuguse katika episode ya pili kujua nini hatima ya mfalme na mtaalamu. Inaonekana plani yake iko sawa zaidi. Haya ni yale ambayo tutakutana nao katika episode safi inayofuata. Kwa hakikisha unazidi kuungana nasi ili uzidi kupata burudani bomba zaidi kutoka kitengo RSDC Production, jumba la burudani. Hii hapa sound ya babao, sound ya Falu DJ. Dakika 0686414059 utaipata picha hapa nje na ndani ya Tanzania na popote pale kwa njia ya WhatsApp, mambo yatazidi kuwa sawa, atazidi kuwa safi zaidi. Hii hapa tena kama kawa kama dawa kama kawaida, sio hiyo iko leze chao.
Hii hapa tena sound babao, sound ya Falu DJ. Wanapenda kuniita baba la baba. Mimi naongoloma kutoka JC pale kitengo, au sio? Mambo nazidi kwa safi kwa poa zaidi. Lakini pia big up sana kwa mdau na shabiki ambaye bado tuko pamoja kuendelea kulusukuma gurudumu hili hapa. Hii hapa inakwenda kwa jina Jackpot. Lakini sasa tuko na episode ya pili tu. Unajua nini hatima ya binti na mfalme. Lakini sasa inakuwaje katika episode ya pili kwenda kutufungulia yale mengi ambayo yamejificha katika kizaazaa bomba zaidi. Hii hapa picha kwa 0686414059 utaipata popote pale nje na Tanzania. No. Hii sound ambayo unaisikia hapa mtamboni ni sound ya The Chosen One. Ite King Love Community DC Production ndo nyumbani pale. Shout out kwa wadau wote ambao mnazidi kutupa support na nguvu ya kuzidi kufanya mambo haya. Haikuwa simple baba, na sasa tumeanza kufikia malengo ambayo tulijiwekea. Huyo hapa anamuita Mgojosoni. Nite for DJ mambo azidi kwa bomba zaidi. Hebu tuguse sasa kidude katika sehemu ambayo tuliishia ya kizaazaa zaidi. Wasema Jackpot, mchezo wa bahati nasibu na The Chosen One. Hebu acha nikunyoshee jaramba hili hapa, sababu tayari watoto wanajaribu kusogea sogea. Hebu tupae nalo. Ah, ila chekaga tu. Basi tunaanzia hapa, anzia hapa kwanza. Yes, hii hapa sound. Basi acha tuguse kidude. Wasema ilikuwa ni kipindi ambapo The King alikuwa akifanya mazoezi ya kulenga mbali zaidi, lakini pembeni palikuwa na kijana wake ambaye alikuwa anamsikiliza kwa makini zaidi. Anasema isije ikawa watu wote hao ni waasi wa baadaye, yaani wasaliti. Lakini pia bwana mdogo alikuwa anamchapa jicho moja kavu sana huyu mzee. Hatujui nini ambacho kipo katika fikra ya akili ya bwana mdogo. Mzee akiwa na chamba koo pale, bwana mdogo na kumbukumbu alikuwa anaikumbuka, hivyo ilimpatia ghadhabu sana. Anasema ni zaidi ya mnyama, hauwezi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kuondoa ukweli, yaani wa kuutangaza ukweli juu ya kile ambacho ulikifanya. Hayo mwambia kitu kimoja tu, hebu achia kama unaweza. Sasa bwana mdogo kaiachia hiyo mambo, inaenda kwa The King, au inakuwaje? Kizaazaa zaidi. Bwana mdogo kucheki anakuta kumbe ni wenge, kuna chochote ambacho kimetokea. Naye mzee mwambia tu, kwa wakati mwingine natakiwa makini katika target yako. Hai sasa bwana mdogo kuna kumbukumbu ya nyuma kidogo anakumbuka akiwa na mtaalamu engine wa anasema kazi yako ni moja tu ya kuhakikisha unatengeneza nafasi ya kumaliza mtu huyo. Lakini pia bwana mdogo anasema kwa sasa nafikiria siku zinakuja za kuweza kummaliza mfalme. Basi kutokana na ile kumbukumbu, bwana mdogo alifanya vema kabisa na aliweka target clear. Ina maana kuna namna ambayo bwana mdogo anayo au kuna biashara ambayo inayo, lakini kwa sasa anahitaji kuwa mpole tu, subiria nini ambacho kitaweza kutokea mbeleni. Lakini sasa upande wa pili kwa mates wafanyakazi wakiwa wanaendelea kufanya kazi zao wanasikia kwamba mfalme anakuja. Basi ilikuwa ni mashaka kwa kila mfanyakazi kuona mfalme anapita katika anga hizi. Lakini mfalme alipofika kwa bibie tu akasema, ulisema unaitwa Boxer eh? Nafikiria ndakuwa sijakosea zaidi. Kuna namna ambayo mfalme sasa kwa huyo mfanyakazi kama hajakaa sawa zaidi. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee wa changa, baada ya kuliwa kila kitu, nakumbuka kwamba kuna hazina ya familia, akaona hii aipeleke kwenda kuibetia apige pesa, kwa sababu aliamini ina thamani zaidi ya nyange 50. Lakini pia kitu cha kushangaza, aweza kukuta kiasi kikubwa sana cha fedha katika ile draw. Anasema sasa, kwa nini mwanamke huyu ananifanyia hivi? Anaoficha mtonyo wakati watu wanahitaji kwenda kucheza, wanahitaji kwenda kubeti eh? Aicheka sana. Ai sasa upande wa pili mtaalamu Njwa akiwa bia anamwambia, najua jua ambacho unafikiria kwa wakati huu, lakini binti amwambia kitu kimoja tu, mimi kuwa mtu wa mfalme ni kazi sana, kwa sababu tayari niko na mahusiano na mtu ambaye ni kama mme wangu, yani Bikeman. Hayo mambo yamwambia tu kitu kimoja tu, haijalishi utaenda umbali kiasi gani, ila naamini utarejea kwangu tu. Sasa mzee kabeba mazaga yote, yuko anacheza kamari huko, ajiona kama ameshinda, lakini sasa kutazama karata zake akasema, nafikiria mimi ndo mshindi wa leo. Lakini mnyabumbu kijicho akamwambia, we angalia zangu. Yaani kwamba ameshaliwa kila kitu.
Watu wambeba kila kitu ambacho alikuwa nacho mzee. Sasa mama amerejea nyumbani kwa ajili ya kuchukua fedha kumrudishia mtu ule, anakuta ni kwamba mzigo hauna. Lakini kwanza ishangaa kukuta ile hazina ya familia haipo. Alalamika sana na kumwambia mtu huyu ni nini ambacho amefanya juu ya hazina ya familia. Lakini pia mtu huyu aliweza kugusia kitu kimoja ambacho nacho kiliweza kumshtua sana mama. Anasema vipi kuhusu kile ambacho kilikuwa katika ile eneo? Ina maana walikuwa na pesa wa kuniambia? Sasa ikampa mashaka sana mama. Basi mwanamama baada ya kukagua akakuta hata kile kiasi cha fedha ni kwamba mzee baba tayari amesha sipanacho, yaani ameshapigwa kwenye kamari. Hii ilimuumiza sana mwanamke huyu. Hakika mzee alikuwa yuko addicted sana na mambo ya kamari. Basi mwanamama alirejea kwa mtaalamu Jingwa, ambia sasa nini ambacho unahitaji kufanya? Mimi nitafanya kila kitu kadri unavyotaka. Anasema nahitaji uwe kimada wa mfalme. Ai, sasa upande wa pili sasa kwa Queen tayari ameshaona mfalme anaambambana bibie, na leo mnyabumbuku anamletea picha ya binti ikiwa ni kwa mara ya kwanza tu na kumshika mkono. Kwa sasa na maana kuna kitu ambacho kipo ndani ya akili ya mfalme zaidi ya mfanyakazi. Lakini pia mfalme alikuwa anamuuliza sana Boksani, akipenda kumwita Boksani. Anasema kwa nini unanionyesha njia ya namna hiyo? Anasema mimi bwana niko na mume wangu, yani tayari nimechumbiwa. Sasa ile kauli iliweza kumvunja moyo sana mwambo hapa. The King ni kama alipata moto, alipata wenge mnyabu mboyo. Yaani kila muda alikuwa anaisikia ile sauti katika mboni za macho yake na katika masikio yake kizazi zaidi. Lakini pia kuna watu ambao walitia mwongozo tu wa ratiba nzima ya mwanamama na kumpa background ya kila kitu ambacho anakifanya mwanamama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hivyo alihitaji kujua mchakato wanaita daily routine. Lakini pia mwambia mume wake Bike ni mtu ambaye anathamini sana kamari. Japokuwa aliweza kuzaliwa katika familia ya kitajiri, lakini amekuwa addicted sana na masuala ya kamari. Basi upande wa pili mwanamama Queen aliweza kumkamata bibi Boxon, na kwa sasa alikuwa anampiga biti kali sana. Naambia kwa wakati sikuhitaji tena ingie katika parasi. Basi mwanamama pia na huko aliweza kufukuzwa, sasa anatoka kwa machungu zaidi. Lakini pia kuna yule mwanamama ambaye alimkopeshaga mume wake, aliweza kuongea na binti sijui kitu gani. Siku inayofuata mfalme alikuwa na mudi kabisa katika sehemu la shabaha. Wadogo aliweza kumuuliza tu kama anaweza kukusaidia juu ya kitu ambacho nakifikiria, najua ni Maid Choi ndio anaweza akawa ni tatizo. Lakini pia mimi na njia moja tu. Lakini hapo pia alikumbuka kumbukumbu za mtaalamu Njwa. Aliambiwa nitakiwa kuhakikisha unatengeneza nafasi ya kuwa karibu na mfalme na uweze kumsaidia kwenye kile ambacho kinamsumbua. Hiyo itakupa unafuu zaidi kutengeneza njia yako ya kumaliza mtu. Basi aliweza kumpangilia mfalme tu na kumwambia yule mtu anaweza akapoteza kila kitu kwa sababu ya kamari tu. Hivyo mfalme akapata akili katika kichwa nini aweze kufanya. Lakini pia siku ya leo mzee akawa anatoka nyumbani, lakini kizaazaa mke wake alipambana naye sana na kwenda kumfungua katika eneo la mkono, akakuta mzee amebeba pete ambazo ndo zitumika siku ya harusi yao, ni kwamba anaenda kuziweka bondi katika masuala ya kamari. Hii ilimuumiza sana mwanamke huyo, alishindwa hata kujua namna gani mtu huyo anafikiria. Akagundua basi hapa anaishi na mtu ambaye hawezi kutambua thamani yake. Anasema hata hiki kidogo ambacho kimesalia nacho unataka kwenda ukimaliza. Hivyo bibi alimpatia zile pete mbili, aliweza kumpa heshima tu kwamba kwa sasa hatuweza tena kuwa mke wake. Lakini akiondoka, ambaye alikuwa wengi sana. Mwanaume anajaribu kuita, lakini sasa nini itasaidia? Na watu ambao wanamdai wamefika katika ile eneo kuja kuchukua ile mambo yao. Ni kizaazaa zaidi hapa katika episodi kabisa ya pili. Hebu tusonge katika episodi ya tatu kupata burudani bomba zaidi. Mtu akisha utambua udhaifu wako ni tayari sana, yani rahisi sana kuweza kudhibiti. Lakini tayari mfalme ameshagundua udhaifu wa huyu mzee baba. Hivyo hata pia kwa wakati huu mwanamama ameshakata tamaa juu ya kusonga maisha na mtu huyu kwa sababu tabia yake na kitisho zaidi. Sasa nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, episodi ya tatu, mzigo bomba sana hapa na kwa jina Jackpot. Lakini kisha unazidi kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili mambo izidi kusonga mbele zaidi. Hii kutokea kwetu pale kitengo na baba baba unasababisha hapa picha. Lakini kwa 0686414059 unaweza kupata picha hii hapa popote pale nje na ndani ya Tanzania. No. Lese chao kamsamida.
tena, ikiwa ndani mikono salama zaidi ya mgonjwa Soni. Kumbuka tuko na chuma ambayo inakwenda kwa jina la Jackpot au unaweza kuita King of Gamble. Hii hapa sound ya babao, sound ya Falo DJ kutoka GC Production, jumba la burudani. Sisi ndio tunazidi kuletea mchezo mtamu hapa. Sasa tunahitaji kujua hatima ya mshikaji baada ya kujikuta anaingia katika tamaa kwenda kushiriki mashindano ya kamari, ili kwa sasa ameshapoteza nafasi ya kuwa na mke wake. Nafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Hii episodi ya tatu kitengo ndo inatokea pale na baba la baba ndo naichapa kama kawa kama kawaizo. Hebu tuguse zaidi katika episodi ya tatu tu kichwa mabomba zaidi hapa yetu sote. Badman. Okay, basi tuanzie hapa ambako mkali alipata ofa ya kwenda kwenye jumba la kamari, ikiwa inasadikika kwamba kuna kigogo mmoja ameweza kuingia katika mchezo wa kamari. Lakini sasa ni the king, mfalme mwenyewe sasa anahitaji kucheza mchezo wa akili zaidi ili aweze kupata nafasi ya kuweza kumchukua mama la mama, mama kutobuku sana. Aisha jua nyendo za mtu huyo, sasa anaingia katika jumba la kamari ikiwa kama mtu ambaye anatoka kwenye King Dynasty, yani katika ufalme wa China huko ndiko anakojitambulisha kwamba anatokea. Lakini sisi tunamjua kama The King. Anasema ni mfanyabiashara ambaye kwa sasa amekuja kwa ajili ya kuburudika tu. Yeye sio mzoefu sana wa michezo, ila kama mwamba atajali anaweza akacheza kamari. Basi Bai Kigomwa alifurahi sana, akaona hii ni nafasi yake ya ushindi. Huyu mzee ni mchafu katika michezo ya bahati nasibu, michezo ya kamari. Alianza kumchezesha mzee. Mwambie kila raundi alikuwa anashinda yeye. Kila raundi ambayo inazidi kwenda, mwanaume alikuwa anazidi kushindwa tu. Lakini sasa mfalme kuna mission maalum ambayo aliambiwa lazima akisha anapokuwa anakutana na Backman, akisha anatengeneza nafasi ya kuweza kumkamata udhaifu wake. Lakini pia njia ya pombe inaweza ikamsaidia kumlegeza mtu huyu akatoka katika tension ya mahesabu makubwa zaidi. Basi hivyo mfalme anaanza kutengeneza nafasi tu ya hakikisha anaweza kumpunguza makali mtaalamu. Hii alikuwa ni maelezo tu ambayo alikuwa ni kama mwongozo namna ya kuweza kumkabiliana na mwamba yupo Bai Kimani, wanamuita King of Gamble. Basi kwa wakati huo mfalme alihitaji apate kinywaji kidogo. Ili sasa mtaalamu kwa wakati huo alikuwa anapata kinywaji, lakini pia alikuwa anauliza maswali mengi sana yanajua ya michezo mbalimbali kama mfalme anaifahamu. Anasema ina maana wewe hujui michezo yoyote, sasa unaingiaje kwenye kamari ukiwa hujui? Anasema mimi kamari kwangu ni kama sehemu ya kujifurahisha tu. Kwa hiyo kama unaweza ukahitaji tumalize kwa wakati huo, inaweza ikawa ni sahihi tu. Lakini sasa alianza kutengeneza tamaa ya mtu huyu, kumuonesha gramu za fedha ambazo kweli ziliweza kuchanganya nafasi na akili ya mtu huyu, yani Bikeman. Alianza kuingia taratibu katika mtego wa mtaalamu Zeging. Basi asema haina shida, utafanya kadri utakavyo. Basi wakaanza kucheza kamari. Lakini kwa wakati huo walikuwa wanacheza kamari ya gharama zaidi, kwani mzee mzima aliweza kuweka vitu vyenye gharama kubwa sana. Basi ziweza kuletwa pombe pale ili waendelee kushamba koo huku mchezo ukiwa unaendelea. Lakini mtaalamu Bikeman alikuwa ni kwamba hajashtukia anacheza mchezo wa hatari zaidi na mtu ambaye tayari amekuja kwa ajili ya kumwangamiza. Basi pia alileta kamari ya pombe kwamba kati ya chupa hizo mbili ni ipi ambayo itakuwa na pombe. Mwanaume aliweza kupatia sai zaidi na akaweza kushinda kwa wakati mwingine, kufanikiwa tu kummaliza mtaalamu. Lakini mtaalamu yuko kwenye mission moja maalum sana. Lakini upande wa pili mama na mama naye anaingizwa katika ile jumba, lakini kuwa anakutana na mtaalamu Chiniwa. Basi kadri muda unavyozidi kwenda, Bai Kimani anajikuta amekuwa ni mtu ambaye anafurahia sana mchezo ambavyo unaendelea. Hai sasa mfalme alimwomba kitu kimoja tu, akasema basi wacheze kwa mara ya mwisho juu ya senti ambayo inaweza ikawa na bahati kwa upande wa pili. Hapa ilikuwa ni kamari ya kichwa mwenge. Mwanaume akumbuka sana ashaye kutumia sarafu kama hii. Anasema ni mara 9 zaidi ya mara 10 ilikuwa inaangukia upande ambao ulikuwa ni wa nyuma, yani upande wa mwenge. Kwa hiyo sarafu hii kuangukia upande wa kichwa ni ngumu sana.
Basi mfalme aliweka kiasi sana kikubwa cha fedha, akasema basi kama utakuwa sahihi kwa hicho ambacho unakiona kwa wakati huu utaweza kushinda kiasi kikubwa sana. Ilikuwa ni nyangi zaidi ya 1100 kwa kipindi hicho ambazo mtaalamu ataweza kushinda ndipo atachagua upande ambao utakuwa sahihi. Basi mfalme amwambia mimi nachagua upande wa kichwa, lakini mtaalamu alichagua upande wa mwenge, yaani nyuma ya shilingi. Ikazungushwa namna hiyo, mwambia kizibo kikaangukia upande wa kichwa. The King alifurahi sana, akasema hatimaye nimeanza kupata furaha mwishoni kabisa mwa mchezo. Lakini pia kuna kumbukumbu ya kitu ambacho aliambiwa. Aliambiwa hizi ni sarafu za kijeshi ambazo hata ungezungusha zaidi ya mara 1000 itaangukia upande wa kichwa tu. Lakini sasa mtaalamu anatumia experience. Hii sarafu ilikuwa imetengenezwa kitaalamu zaidi kwa ajili ya kumwingiza maboya huyu mnyabumbu Bikeman. Basi The King kwa wakati mwingine anachagua upande wa kichwa, na hapa tena akamsambaza kwa mara ya pili mtaalamu. Mtaalamu akaona inakuwaje napoteza sasa. Wakati huu tayari ameshaanza kuchanganyikiwa kwa sababu anapoteza tu kila anapojaribu, bahati inakuwa sio yake. Akasema hebu tubadilishe senti na wasiwasi na yeye. Basi mfalme akasema kwa wakati huu chaguo litakuwa upande wako kwanza. Lakini pia mwanamama ambaye anamiliki hili dango la kasino aliweza kumpa onyo sana, akasema endapo utapoteza kila kitu itakuja kuleta hasara zaidi. Lakini mshikaji hahitaji kuchagua upande wa nyuma, akasema mbele, lakini baadaye akapata wenge zaidi baada ya kufikiria juu ya kutumia senti nyingine miongoni mwa zile ambazo zilikuwa pale mezani. Akasema basi tumie hii. Aweze King akamwambia basi nitafanya kadri uwezavyo, lakini upande wa kichwa ni upande ambao umekuwa na bahati sana. Wakati huu sijui kama utakuwa na bahati. Basi kauzezi mchanganya mzee baba akachagua upande wa nyuma tena, kizibo kikazungushwa, alafu mzigo ukaenda upande wa kichwa tena. Akaliwa anasema tafadhali, mchezo mmoja zaidi, niko tayari kuweka mkono wangu. Anaambia sasa hicho sio kitu chenye thamani. Lakini baadaye alipozungumzia masuala ya pete, hii ndio ilikuwa target ya mfalme. Akasema hivi ni vitu vya chini sana, haviwezi kunipeleka popote. Itakuwaje kama ukiweza kumweka mmiliki wa hizi pete ukambetia, naweza nikarejea kucheza na wewe. Basi mtamu baada ya kutafakari sana, mwamba akiwa anaondoka The King akasema ndafanya hivyo, namweka mke wangu leani, na kama utashinda basi utamchukua. Lakini upande wa pili mwanamama anashuhudia kwa umakini zaidi kwamba mzee mzima anamweka bondi kwamba endapo mfalme ataweza kushinda, yeye ataweza kuachana naye mwanamke huyo. Hakujua kama mama la mama yuko katika ile eneo, lakini sasa ilikuwa ni kizaazaa zaidi. Basi kwa wakati mtaalamu mfalme ambaye kwa sasa anajifanya mfanyabiashara anaambia basi kwa kamari ya mwisho naomba nichague mimi nicheze kwa namna gani, kwa sababu umesema tayari uko kwa ajili ya kumwachia Buksan. Basi ngoja mimi nitaweka nyangi zaidi ya 500 kama endapo utashinda, lakini mimi ndo nitachagua mchezo wa kucheza kwa wakati huo. Aambie na shida, chagua ziwezavyo. Aliomba chupa moja ya pombe kutoka kwa mhudumu mmoja sana, alafu vikawekwa vikombe 10 vikiwa vimezunguka hiyo chupa ya pombe. Anasema unafikiria hii pombe itajaa katika vikombe vingapi? Hiyo ndo kamari ya leo. Sasa mtaalamu akapiga sana hesabu, akasema hivi ni 6. Lakini sasa nakumbuka kipindi ambapo anapata mvinyo waliweza kumiminiana vikombe sana. Akagundua tu akili ambayo ipo katika kichwa chake, akaambia ni 7. Akaambia vikombe 7. Lakini the King the Merchant mwenyewe akaambia hapa kuna vikombe 6 tu baba na baba, hivyo 7 vya kwako. Hebu tupime uzito, tupime mzani. Basi unaambia kaanza kumiminwa taratibu, unaambia vikombe vinazidi kwenda tu. Hai sasa ilivyofika katika kikombe cha 6, kile cha 7 mzigo ukawa peru. Mshikaji kashaliwa mke sasa, sababu vikombe ni 6 na alisema 7. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata ya mzigo bomba sana wa paa unakuta kwa jina Jackpot? Hebu tuungane katika episodi safi inayofuata ili kupata burudani zaidi, ila kisha unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo yazidi kuwa poa zaidi. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya babao, kama kawa kamdawa kama kawaida, sio kitaalamu zaidi. Here we go. Wasema King of Gamble, unaweza ukaita Man Baeki, vyovyote tu ambavyo unaifeel itakuwa bora zaidi, lakini pia unaweza ukaita Jackpot.
Kizaazaa zaidi hapa. Asante sana kwa timu yako. Kamsamida. Yes, hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa safi zaidi. Hii hapa sauti ya babao, sauti ya Falo DJ kutoka ZZ Production, jumba la burudani. Tukiwa tunazidi kutala zaidi na mzigo bomba sana hapa. Wanakwenda kwa jina la King of Gamble, ila sisi tunaita Jackpot zaidi kupata muktadha wa tamthilia bomba zaidi. Hii hapa ni bora na safi pekee zaidi, lakini pia zidi kulike, comment, kusubscribe ili mambo yazidi kuwa sawa zaidi. Haya ni baadhi ya matukio tu ambayo tunakutana nayo mbele ya safari. Hizi hapa zinapigwa kutoka kitengo zi. Wanasema katika maisha kuna wakati tamaa unatakiwa uepuke zaidi, lakini pia kutengeneza uzoefu wako ukawa zalani, inaweza ikawa fimbo ya kuweza kusumbua mazima. Tuko na stori ya bwana mkubwa ambaye anafahamika kwa jina Bike Man, aliathirika sana na mchezo wa gambling, yaani mchezo wa kubeti. Ni kizaazaa zaidi. Anasema hatima yake ilikuwa mbaya, kwani alitengeneza nafasi ya kwenda kumweka mke wake bondi ili aweze kushinda kiasi kikubwa sana cha fedha nyangi zaidi ya 500 kwa miaka hiyo, lakini katika Johnson zaidi. Lakini sasa game yake kwenda sawa zaidi, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anacheza naye alikuwa ni mtu hatari zaidi, ambaye ana mipango mingi ya kuweza kumshinda mtu huyu katika mchezo, akiwa anaamini hii ilikuwa ni nafasi ya kuweza kumpata mke wa mtaalamu hapa. Yanze King himself alikuwa anahitaji kuchukua nafasi ya bwana Bike Man baada ya gundua udhaifu wa mtu yupo katika mchezo wa kamari tu. Basi tunaunga pale ambapo tunaishia. Mwanaume ndo kucheki ikawa chafu kabisa. Anasema hivi viko sita na sio saba kama ulivyodhania. Yaani mwanaume anasema inawezekanaje? Aigo. Watu ndo wanaondoka na mchumba kwa sababu tayari umeshaliwa. Anajaribu kumkumbusha kitu kimoja tu. Anasema ile pombe ambayo tulikunywa wakati ule tayari kuna mtu alikuwa ameweza kupunguza. Hivyo ndo maana ulijua kati ya hesabu ambayo ulijichanganya mwenyewe. Ile pombe ambayo alitumia bwana mkubwa ni kwamba ilikuwa haijatimia. Anasema sasa inatokeaje kwa nafasi ambayo anatengenezea kwa wakati huu? Anasema huu ni mchezo wa kamari tu na kila kitu ulikifanya kwa mapenzi yako mwenyewe. Na nashukuru sana kwa usiku huo, nashukuru sana kwa wakati huo. Lakini sasa kilikuwa kizaazaa zaidi kwa mtu ambaye anamiliki jumba hilo. Ambaye umeshaenda tofauti, kwa hiyo jua kile ambacho ulikuwa unakitafuta kimesalia. Juba anakagua mali, anakuta mali iko safi kabisa katika kifaa hicho. Jina limenitoka kidogo. Hii ni kitu ambacho kilikuwa kinatumika zamani zaidi. Upande wa pili kwa mtaalamu, alirejea nyumbani akiwa na machungu zaidi, na aliweza kuzitupa zile pete mbili, akiamini amepoteza kila kitu katika maisha yake. Lakini mtaalamu Injwa aliweza kumrushia zile senti ambazo zilitumika pale. Anasema yule alisema ni mekanti, akamwambia kucheza na mekanti. Mfalme alikufanya mpumbavu zaidi, lakini sasa aliweza kukamata nafasi tu ya kuweza kumpenda mke wako kutokana na kile ambacho alikiona ndani ya macho ya mke wako. Basi mwanaume usiku ule ule akaifunga safari mpaka katika jumba la kifalme. Lakini sasa kelele isingeweza kusaidia kwa wakati huu. Mzee Baba the King anaenda kumaliza mchezo kitaalam zaidi, kwa sababu mambo yameshakuwa sawa zaidi. Kwa sasa mama Boksani hana chochote cha kufanya. Juba analia nje, lakini kwa wakati huu isingeweza kusaidia. Lakini baadaye mtu aliweza kuchukuliwa na watu ambao wanatoka katika jumba la kifalme na alihitaji kuweza kukutanishwa na mfalme. Lakini njiani alikutana na dalili ambazo zilikuwa zinaonyesha kila namna kwamba siku ya leo mvua itaweza kunyesha. Basi aliweka katika akili yake. Kama ambaye usema utarejea tena. Anasema kweli, lakini sasa ile ilikuwa ni unfair bet, kwa sababu shilingi ambayo tulichezea ilikuwa na saidi ambazo zinafanana. Hivyo mke wangu ni kila kitu katika maisha yangu. Basi mfalme alimwomba tu kitu kimoja mtu huyo. Anasema basi kwa kuwa unajivunia kitu hicho, nafikiri ni nini ambacho kinaweza kufanyika kwa wakati huo? Na juu ya majibu ya kile ambacho nakifikiria, nadhani kitakuwa na maana zaidi. Anasema naelewa kile ambacho nakifanya, lakini sasa nahitaji kuchagua mchezo mwingine wa kucheza. Basi mfalme alisema, basi nitafuata mwongozo wako. Mwanaume anasema kwa siku ya leo anaona kabisa kuna kila dalili ya mvua kuweza kunyesha, kwa sababu alishaona mwongozo wa vitu fulani ambavyo vinaashiria mvua itanyesha. Lakini sasa the King alikuwa na wasiwasi, alikuwa na mashaka. Akasema mimi nitaenda tofauti na wewe. Basi mimi kwa utabiri wa siku ya leo nasema mvua itanyesha. Lakini mwamba ni mtu ambaye anatumia akili kubwa sana. Basi mtaalamu alikaa nje akiwa anajigamba kwamba Baekman Geumwa ndio mtu ambaye atakuwa ameweza kumbiti King of Joseon, yaani ameweza kumshinda mfalme wa Joseon katika mchezo wa bahati nasibu. Anasema ngoja tusubiri na tuone. Hai sasa mfalme ni kwamba alijua kila kitu ambacho anakifikiria mtu huyo, na yeye hakuwa na wasiwasi wowote. Kwa nini ana wasiwasi mtu huyo? Anasema siku zote binadamu ni mtu ambaye anaweza akatumia akili tu na udhaifu wa mtu kuweza kufanikisha kila kitu. Lakini upande wa pili mtaalamu anashangilia sana kwa kuona mvua imenyesha, naamini ameweza kumaliza. Anasema ndo King of Gamble Baekman hatimaye ameweza kumdefeat the King. Basi aliweza kutoka mke wake kwa wakati huo. Anasema naijua ongeza kusahau kwa yale machache ambayo uliyofanya, lakini tena umeweza kurejea kitu ambacho kiliweza kunifanya nifike katika jumba la kifalme. Wewe ni mtu mwenye moyo mgumu sana, ni mtu ambaye hujawahi kufikiria juu ya ubinadamu. Anasema ni wakati wa kurejea nyumbani, mama la mama. Anasema usinifanyie kama hivyo ambavyo wananifanya, walinitriki tu. Anasema kwa saizi nafikia kila kitu nishakwambia kimeshafikia mwisho tu, hivyo ni vema ungeweza kutafuta nafasi yako. Anasema hata mara moja kumfanya Bokson ajisikie vizuri katika maisha yake, japo alikuvumilia kwa kila hali ambayo ulikuwa unaifanya. Ilimuumiza sana mtaalamu. Lakini sasa kwa wakati huu kwamba mambo yamechenji, mama hana habari tena na mtu huyo, kwa sababu alijua mtu huyo anashindwa kutambua nafasi ya ubinadamu, yeye anaamini katika kamari tu. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee baba Injwa anaambia bwana mdogo tu, nafikiria kwa sasa anahitaji kuweka kila kitu kaa sawa, anahitaji kutoa ukungu ambao unatanda katika mawingu, anahitaji wingu liwe safi na liweze kuonesha ubluu wake na mwanga katika mji wa Joseon. Sasa tujue kwa nini mtu huyu anasema kwa wakati huo anahitaji kuifungua Joseon. Baada ya muda kidogo kupita sasa, wanasema miezi 6 iliyopita mwaka 1693, Madam sasa huyo ambaye alikuwa ni mke wa Mani Baeki aliweza kujifungua mtoto ndani ya miezi 6. Ilikuwa ni jambo la kushangaza zaidi. Wanasema ilikuwa ni kama premature, yaani aliweza kujifungua kabla ya wakati sahihi. Mtoto ambaye amezaliwa ndani ya miezi 6 isitoshe ya kuamini ya kwamba atakuwa ni huyu mkali na sio the king, kwa hesabu za haraka haraka zaidi tu. Lakini uvumi usambaa sana katika jumba la kifalme ya kwamba mtu huyo ameweza kujifungua kabla ya wakati. Lakini kuna uvumi pia ambao ulikuwa unaambaa kwamba Lady Choi ndio jina ambayo anatumia kwa wakati huu sasa. Basi kijakazi wake aliweza kumletea vitu, lakini pia aliweza kumwambia juu ya kile ambacho amekisikia. Anasema usiwe ni mtu ambaye unafikiria juu ya kitu ambacho kiko sawa tu. Hata mfalme anajua kwamba huyu mtoto sio wa kwake. Kwa usio na mashaka, usio na wasi wowote, kila kitu kitakaa sawa zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina la The King of Gamble, sisi tunaita Jackpot. Basi baadaye katika baraza la mawaziri, waziri walikuwa ni watu ambao wanapinga sana. Wanasema kwa mtoto ambaye amejifungua ndani ya miezi 6 lazima atakuwa na shida ya kiafya. Hivyo hilo swala mfalme anatakiwa aliangalie sana. Lakini alimpa onyo sana huyu waziri ambaye alikuwa na babwaja. Anasema kwamba na kwa wakati huu asitokee mtu wa kuzungumzia hayo mambo. Lakini sasa mke wake mkubwa alikuwa tayari ana kijitoto ambacho alikiita Prince Yeon. Basi baba alipomwona mtoto alitabasamu sana. Kumbuka anaitwa Jang Ok Jang ambaye ndo malkia wa kwanza kabisa katika jumba la kifalme. Lakini pia ipata nafasi ya kwenda kumwona mtoto mwenzake ambaye ni kama concubine wa pili au mke wa pili tu. Anasema najua unanielewa vibaya. Anasema wala usiwaze juu hicho ambacho unakifikiria. Mimi najua tu kitu ambacho kipo. Ingekuwa ni vema ungeanza meza ya mazishi, kwa sababu mtoto yote ambaye anazaliwa ndani ya miezi 6 kabla ya miezi 9 habari yake huwa inakuwa ndogo zaidi. Basi Lady Jang Jong anamwambia mama na mama Lady Choi ya kwamba huyo mtoto hataweza kuchukua raundi, hata hivyo ataweza kufa ndani ya muda mchache ambao unakuja. Lakini pia na mama aliweza kumuita bodyguard wa mfalme, anasema unaweza akafa wakati wowote tu kutokana na hali ya ugonjwa ambao umesambaa, unaweza ukamshambulia mtoto huyu, lakini kuna msaada ambao anauhitaji, na hii sio taarifa sitaki mfikie bwana mkubwa ambaye anafahamika kwa jina Yun Jungwa. Yaani kisha utengeneze nafasi ya kumfikishia nafasi ya taarifa ule mtaalamu Yin Jungwa. Yes, hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi ndani ya ZZ Production kitengo pale jumba la burudani, kuna mgojosoni hapa. Hii hapa sound ya Fadlu DJ kutoka ZZ Production jumba la burudani, nazidi kukandamiza na picha bomba zaidi hapa. Wasema chuma kinakwenda kwa jina Jackpot au unaweza kusema King of Gambe of the Chosen one by the name. Tunazidi kulichapa jaramba ili hapa. Hii hapa saundi ya babao, saundi ya kifaru. Hebu tuendelee kugusa pale ambapo tuliishia katika episodi safi iliyopita. Bado tuko na hadithi ya kibabe zaidi juu ya mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Baekman, mwamba ambaye aliweza kuliwa mke wake kwa mchezo wa tamaa ya kamari tu. Lakini sasa tuko na mambo mengi sana katika episodi hii, tutakwenda kufungulia vitu vingi sana ambavyo vimejificha. Lakini kumbuka picha kwamba inatokea kitengo pale kwa 0686414059 tutazidi kwenda sawa zaidi. Basi unaunganisha pale ambapo binti mwanamama ambaye anakwenda kwa jina Lady Choi alikuwa hataki mtaalamu Yichwa aweze kugundua kwamba ameweza kupata mtoto. Lakini pia kwa sasa hivi taifa basi wasumbuliwa sana na ugonjwa wa tauni. Hivyo mwanamama aliweza kumwomba mlinzi wa karibu sana mfalme aweze kufanya maarifa ya kwenda kumtafuta mtoto ili aweze kubadilisha mchezo. Lakini pia mtoto afike nafasi tu ya kuweza kupelekwa kwa babake, yani Baekman, aletewe mtoto ambaye kwa sasa atakuwa na ugonjwa na hali mbaya zaidi. Hiyo itakuwa ni kinga kwa ajili ya maisha ya kijana wake tu kwa hapo baadaye zaidi, kwa sababu katika bloodline ya kifalme ni kwamba wewe chalia ipogo. Basi mtaalamu Yuson aliweza kufika na mtoto kwa mtaalamu. Anasema kwa sababu ujauzito ulikuwa ni wa miezi 6, lazima tu mtoto ni wa kwako Baekman. Mwanaume alifurahi sana kuona amepata jembe. Yeye anasema mtoto ana mikono ya kucheza kamari. Kizaazaa zaidi. Man Baeki anasema hakika mtoto ni wangu. Hai sasa ilikuwa ni furaha sana kwa mtaalamu kwa sababu alifanikiwa kupata mtoto ambaye ni mtoto wake wa halali zaidi. Hai sasa upande wa pili kwa mfalme alihitaji kwenda kumwangalia mwanamama tu kwa kile ambacho amekisikia juu ya uvumi wa kwamba ameweza kujifungua mtoto. Lakini mfalme alikuwa na machungu zaidi kwa sababu alihisi kuna jambo halijakaa sawa zaidi. Lakini pia upande wa pili kwa mwanamama tu alikuwa anatoa machozi ya kwamba mtoto ameisha kata moto. Lakini sasa kwa mastermind nje wa upande wa pili, leo alikuwa anafanya shughuli ya uchoraji tu. Aliweza kufika kijana wake ambaye amempandikiza katika jumba la kifalme. Anasema kuna uvumi ambao umetoka. Anamwambia lakini hiyo taarifa ni ya uongo tu. Huyo mtoto yuko sawa wala hajafa. Kwa hiyo kisha unamtafuta Bike Man. Bila mashaka uweze kumwangamiza Bike Man. Namhitaji huyo mtoto kwa sababu anaweza kuja kuwa silaha yangu kubwa zaidi. Basi hakika bila mashaka yote mtaalamu aligundua kwamba mtoto hajafa. Sasa nani ambaye alimletea taarifa mtaalamu? Lakini pia alimwambia bwana mdogo, wewe makini sana kwa kile ambacho anaenda kukifanya, tengeneza nafasi ya kwenda kumuua Bike Man. Anasema na baada ya hapo anamhitaji mtoto tu. Lakini pia upande wa pili kwa mfalme alikuwa anatuma vijana wake wawili kwa siri sana waende kumtafuta mnyabumbu Bike Man. Wewe afika anakuta ngoma ni kwamba ni Peru, ina maana mjuba hayupo. Sasa hapa kuna watu zaidi ya wawili ambao wote wanamtafuta Bike Man. Kuna wale wawili afu kuna huyu mmoja ambaye ametumwa na Injwa, lakini wa Black Ninja ametumwa na mfalme. Alikuwa anamkimbiza mtaalamu huyu kwa ajili ya kuimaliza kazi ambayo ametumwa na mfalme. Lakini baadaye waliweza kumtuliza tu. Lakini shida ni kwamba kuna mnyabumbu ambaye aliingilia mchezo huo, anakuja kuharibu mambo, aleta kizaazaa huyu Black Ninja mwingine. Sasa najiuliza kwa nini anahitaji kumsaidia mtoto. Wasema ni nani na nini ambacho nafanya? Anasema kama unahitaji kumwangamiza baba haina shida, lakini mtoto lazima nitoke naye. Mwanaume Bike Man akapata upenyo kuweza kukimbia na chali yake, lakini kuna mtu mmoja mtamu wa kurusha mishale aliweza kuingilia katika mchezo, na baadaye mwanaume aliamini mtoto ameshaweza kupoteza maisha, kwani alipigwa na ile star ya kininja zaidi, akiwa ameamaa analia tu kwa kile ambacho anahisi chali wake ameshapoteza. Alikuwa anasema kwa sasa hana kitu chochote ambacho kimesalia zaidi zaidi aweze kuuawa tu. Lakini mtamu kabla hajamuua walisikia mlio wa mtoto. Anasema hakika mtoto mbona kama yuko poa, yaani chali ni kwamba amebahata bahati ya kuweza kusalia. Baadaye alipeleka vitu vyote ambavyo ni ushahidi kwa Giumo, akidai ya kwamba kwa sasa kila kitu kimekaa sawa. Lakini mzee amwambia wewe bado hujawa na uwezo wa kuweza kunidanganya. Anasema sasa nini ambacho nafikiria kwa wakati huu? Nisamee mkuu wangu kwa kile ambacho nimekifanya kama hakiko sawa. Mtaalamu aliweza kumuita yule mwanamama mmiliki wa madangulo, aliweza kumpatia nyangi zaidi ya 500, lakini kwa kazi moja tu. Anasema hebu imalizie hiyo kazi, kisha unamaliza mtu huyo, baadaye unaniletea mtoto. Sasa upande wa pili kwa mtaalamu Yun.
Kana alikuwa amerejea akiwa na mishale, na hapa alikutana na mtoto wake. Wale vijana wawili waliotumwa na The King waliweza kumwona mtaalamu na agundua tu huyu ndio muhusika ambaye ameletea kizaazaa zaidi. Lakini upande wa pili sasa, baada ya Nyang'au kukamatwa, Yuan anasema wewe, anasema mtoto amekufa, hauna kitu kingine cha kuniambia, kwa sababu sikutegemea hata kwa wakati mmoja kama ungekuwa msaliti kwa upande wangu. Lakini pia siwezi kuambatana na watu ambao wako tayari kwa ajili ya kunigeuka, na hata hivyo siwezi kuwa na msamaha juu ya watu kama nyie. Anasema lakini ukiniambia mtu ambaye alikutuma hii kazi, nenda kufanya uwe salama, lakini pia maisha ya mtoto wako ataendelea kusalia akiwa vema. Tofauti na hapo nitamfanyia kitu kibaya zaidi binti yako. Sasa bwana mdogo ndo anashtuka, anaona mbona mchezo umekuwa hatari zaidi. Lakini pia nakumbuka mtu ambaye alimtuma alishawahi kumpa mwongozo zaidi, Mkali Yinso. Sasa nini ambacho tufanye mtaalamu? Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kujua hatima kile ambacho atakifanya mtaalamu.